Mara mbili ya ukubwa wa simba na akiwa na meno makali kama silaha. Chui wa baharini ameumbwa kwa ajili ya kasi. Sio kwamba ana kasi kubwa sana akiwa juu ya barafu, lakini akishaingia majini hubadilika na kuwa mwindaji hatari, akisafiri kwa wepesi kana kwamba ni kimiminika chenyewe. Macho yake sasa yameelekezwa kwenye koloni kubwa la penguin aina ya Gentoo. Wako kwa maelfu hapa, chakula cha kutosha kumweka hai katika kipindi chote cha kiangazi. Lakini mapema au baadaye, pengwini hawa watalazimika kufanya jambo moja hatari: kuingia majini. Chui huyu tayari amekuwa akila kwa wingi, akiwakamata hadi pengwini 6 kwa siku. Na hata anapokuwa ameshiba, bado hawezi kuacha msisimko wa kuwafukuza. Kwa mwindaji huyu, uwindaji wenyewe ni sehemu ya maisha. Pengwini wa Gentoo ni miongoni mwa pengwini wenye kasi zaidi duniani, wakiwa na uwezo wa kuogelea kwa kasi inayofikia karibu kilomita 35 kwa saa. Lakini mapezi marefu na yenye nguvu pamoja na mwili wake wenye misuli na umbo linalorahisisha kupenya majini kumfanya chui huyu wa baharini kuwa mwindaji anayelingana kikamilifu na kasi yao. Lakini pengwini mmoja anafanya jambo lisilotarajiwa. Anajifanya amekufa. Na hila hiyo inafanya kazi. Huyu ndiye aliyefanikiwa kutoroka. Lakini bado kuna pengwini wengi zaidi wa kuwafukuza, na bado imesalia miezi kadhaa kabla ya koloni hili kuondoka. Katika mazingira haya magumu ya Antarktika, uwindaji na uokozi vinaendelea kuwa sehemu ya mzunguko unaoweka hai mfumo huu wa ikolojia.